Bondia Canelo Alvarez amesisitiza kwamba bondia Dimitri Bivol si bora kuliko yeye licha ya Mrusi huyo kumchapa bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 32 wakati wawili hao walipopigana mwezi Mei. Kama unakumbuka, bondia Bivol alishinda kwa uamuzi wa pamoja kwa kumchapa bondia Alvarez kichapo cha pili tu katika maisha yake ya ndondi. Uamuzi huo ambao Alvarez ambaye ni raia wa Mexico hakukubaliana nao na kutaka mechi ya marudiano. Akizungumza na chaneli moja ya YouTube ya Matchroom Boxing, Alvarez alilaumu kwa kupigwa huko akisema kwamba hakupigwa licha ya kusisitiza kwamba yuko katika ubora wake na kwamba anaweza kumpiga Bivol kirahisi tu. Pambano hilo lilikuwa ni la uzito wa light heavy, jambo ambalo lilimaanisha kwamba Canelo alilazimika kutoka katika uzani wake wa juu zaidi. Sioni aibu kwa hilo kwa sababu ninajiamini. Nilikuwa katika ubora wangu nilipopigwa na Bivol, sio katika darasa langu la uzani, lakini nadhani ninaweza kumpiga kirahisi, lakini mambo hutokea. Nilishinda raundi ya 5 au 6 ya kwanza, lakini nikachoka, ndivyo ilivyotokea, lakini yeye si bora kuliko mimi, alisema Canelo Alvarez. Kipigo kingine alichopata Canelo Alvarez kilitokea kwa bondia Floyd Mayweather. Ilikuwa ni mwaka 2013, kipigo ambacho Alvarez alilaumu kwa kukosa uzoefu. Wakati wa pambano na Floyd Mayweather sikuwa na uzoefu wa kukabiliana na changamoto kama hiyo. Nikiwa na Bivol nilikuwa katika ubora wangu, alisisitiza Canelo Alvarez. Canelo aliendelea kwa kusema, kwa bahati mbaya nilikuwa na mambo mengi katika kambi yangu ya mazoezi na ndivyo ilivyokuwa na ndio maana nikapoteza, lakini nadhani nitapata nafasi yangu katika siku za usoni, alisisitiza hivyo Canelo Alvarez. Lakini kumbuka, licha ya kushinikiza mechi ya marudiano na bondia huyo, Alvarez badala yake atapigana na bondia Gennady Golovkin kwa mara ya tatu wikendi hii. Mara ya kwanza kwa wawili hawa kukutana katika ngumi za kulipwa, wawili hawa walikutana mwaka 2017, pambano lao la kwanza la kuwania mataji ya IBF, IBO, WBA na WBC walitoka sare. Mara ya pili walikutana mwaka 2018 waliporudiana katika pambano la kuwania mataji ya IBO, WBA na WBC ambapo Canelo alishinda kwa pointi. Mara ya tatu wanakutana Jumamosi hii katika uwanja wa T-Mobile Arena Las Vegas nchini Marekani. Kwa mabondi hao wawili wataoneshana tena umwamba kwa mara ya tatu. Na kuhusiana na pambano hilo, Canelo Alvarez anasema kwamba kwangu, katika mawazo yangu, mwishoni mwa pambano la pili, huo ndio ulikuwa mwisho wa mapigano na Golovkin. Ilitosha, lakini watu wanataka kujua ni nani aliye bora zaidi. Huwa anasema kwamba mimi si bingwa mzuri na iaibisha nchi yangu, lakini anapokuwa mbele yangu hasemi chochote, ndio maana nina mzuka wa kupigana naye tena. Ni bondia mzuri, mgumu na hodari, ni mmoja wa mabondia wakubwa kwa wakati wote. Tuko kamili kwa vita. Nadhani mimi ni mkomavu zaidi, nina nguvu zaidi, nina uzoefu zaidi na niko katika ubora wangu. Hiyo ndio itakuwa tofauti yangu na yeye. Nadhani litakuwa pambano zuri, lakini lengo langu ni kumaliza pambano kabla ya raundi 12. Hakuna mtu anapenda kupoteza, lakini kupoteza sio chaguo langu, alisisitiza bondia Canelo Alvarez kuelekea katika pambano hilo la tatu dhidi ya bondia Gennady Golovkin. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho umekisikia hapa alichokisema bondia Canelo Alvarez, kwanza kuhusiana na pambano lake dhidi ya Dimitri Bivol alilopoteza na kusisitiza kwamba bondia huyo hakuwa bora katika pambano lao lililofanyika mwezi Mei, lakini kubwa akijiandaa na pambano dhidi ya bondia Gennady Golovkin ambalo litapigwa Jumamosi hii, akisema kwamba ana mzuka wa kupigana katika pambano hilo kwa kuwa bondia Gennady Golovkin anaongea ongea sana, lakini yeye alishamaliza pambano naye. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na nikukumbushe pia kwa sasa tuna nafasi ya kukutangazia hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi. Kama wewe ni mjasiriamali, mfanyabiashara, tuandikie ujumbe kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, au tu DM, kutuachia mawasiliano yako moja kwa moja, tutaweza kuwasiliana nawe kwa bei nafuu zaidi. Tutakutangazia hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.